Kama Young Africans walileta wembe kwenye kisu.
Kumaanisha nini?
Wembe kwenye kisu vinaweza vikafanya kazi moja, vinatofautiana ubora na mahitaji.
Ah, eh.
Yanga Chama kakutana na wachezaji wenye ubora kwenye nafasi yake. Sababu eneo analocheza Chama si anacheza Pacome.
Yes.
Eneo analocheza Chama si anacheza Azizi.
Yes, anacheza Azizi na Pacome.
Na Pacome. Sasa akicheza Azizi una wasiwasi na Chama. Akicheza Pacome una wasiwasi na Chama. Na msimu uliopita ambao Chama anatolewa Simba, Pacome ndio alikuwa yuko kwenye form na Azizi yuko kwenye form, kama mfungaji bora, kama MVP wa ligi.
Yes.
Sasa mchezaji anaenda kucheza na MVP wa ligi, unahoji akiwa hapati nafasi. Mbona sisi tunakuwa wanafiki sisi wa Tanzania? Chama Young Africans sio kashuka kiwango, eneo analocheza lina ushindani. Kwa Chama Young Africans sio kashuka kiwango, eneo analocheza lina ushindani.
Ah, sio anashuka kiwango.
Na ndio maana akicheza watu watabaki, yani Chama Yanga anamchukua mchezaji, sio anamchukua Yanga, Chama achukuliwi mchezaji mdogo. Eneo analocheza Chama kuna wachezaji wakubwa. Chama sio mchezaji mdogo Young Africans. Eneo analocheza Chama kuna wachezaji wakubwa washindani kama yeye. Tukuulize sasa, akae nje Pacome acheze Chama? Akae nje Azizi acheze Chama? Ndio tuwaulize sasa wanaong'ang'ania Chama Yanga sijui apewe heshima yake.
Achezi.
Basi wamtoe Azizi, wamtoe Mzize, wamtoe Pacome acheze Chama. Chama Yanga anapambania namba. Simba alikuwa na uhakika wa namba.
Kwa nini Simba na kwa
Kulikuwa hakuna ushindani kwenye nafasi anayocheza.
na ndio maana alikuwa top.
Alikuwa top. Hivi wewe unafikiri Mpanzu ungempeleka Yanga aenda kucheza? Sasa akapambania namba.
Ataka benchi.
Akapambania namba kwa sababu eneo analocheza ndo Mzize yupo, Max yupo. Hivi ukimchukua Mzize Yanga Simba anakosa kucheza muda wote. Lakini Mzize sasa hivi inabidi wamfikirie. Ukianza na Chama, Pacome, Azizi, Mzize atakaa nje. Hata mchukue Pacome naye nani Mzize mpeleke pale Simba. Mpanzu pale Simba. Naye si atasubiri. Kwa maana quality iliyopo ndio inafanya mchezaji apate wakati mgumu.